Mngekuwepo tungewaona. Nyie mkajifanya machino, mkaenda kumvizia Cheche mkampiga. Mmemuumiza sana. Amelazwa hospitali. Bangi zenu zinawapeleka jela huku mnajiona.
Na mkate wako ule hapa hapa, wote nauona.
Umeweka nini kwenye hiyo chai?
Una wasiwasi na chai nyumbani kwako. Huo mkate uliotoka nao?
Sinywi hiyo chai.
Karibu chai.
Hapana, sitoweza kunywa chai mke wangu. Muda umenitupa mkono.
Hata kidogo.
Hapana. Kesi yako inaendeleaje?
Hakuna kesi. Kwangu ni nenda rudi za kawaida tu.
Unanishangaza sana nilipokuona upo zaidi upande wa yule mwanaume. Bila kujali wewe ni mke wa mtu, unatakiwa uwe upande wa mumeo.
Nisamehe kwa kukukwaza. Naamini nililolifanya ni wajibu wangu, na angekufa nafsi yangu mimi ingenisuta.
Unahusika na kumtorosha. Ni kosa. Kosa zaidi pale itakapobaini amekufa huko alikotorokea. Je, unajua alipo kwa sasa huyo mgonjwa?
Sijui, lakini naamini yuko salama.
Ulishawahi kuongea naye kwenye simu toka alipoondoka?
Hapana, simu haipatikani.
Unasoma kidato cha ngapi?
Wewe nani kakwambia kama mimi nasoma?
Uniform zako.
Hata wahudumu wa baa wanavaa sare nyeupe. Wewe vipi?
Kwa hiyo unataka kuniambia ni mhudumu wa baa?
Ndio.
Lakini hata hawaruhusiwi kuvuta bange.
Oya, huyu jamaa vipi kwani? Kwani nani kakwambia hapa anavuta bangi hapa? Hii bangi. Hii bangi.
Ndio pale.
Achana naye. Achana naye, achana naye, achana naye, achana naye, achana naye. Mwache, mwache.
Nimeona hiyo. Nimeona. Mrudishie.
Tulichochukua akirudi kilipotoka.
Si ndio pale.
Asante Profesa Jeni. Wangeniua.
Wewe kwenye nchi ya wenyewe huku ulikuwa unatafuta nini?
Nilikuwa nakutafuta wewe.
Kibatari, huu ni muda wa masomo. Wewe uko hapa unavuta bangi, unadhani unaweza kuiandika namba 9 vizuri?
Kama kusoma nishajua tangu darasa la 5. Bangi ni kwa afya yangu.
Ndugu, hapa hakuna rafiki. Watu wa huku kukutoa roho ni rahisi mno, kama kumchinja kuku siku ya sikukuu.
Maamuzi ni yako.
Wanazingua. Usinipotee tena. Nimesikiliza ushauri wako na maswali zaidi.
Sikutembea na majibu leo.
Sikuombei mabaya mke wangu, lakini ikithibitika mpango uliofanya ni wewe na huko alikotorokea amekufa, una kesi ya kujibu.
Du, unanifanya niishi kwa wasiwasi sana. Sasa pia mzee Mabele ameahidi kuniua kutokana nimekataa mpango wake wa kuua.
Huyo mzee anahusika moja kwa moja katika ubaya anaofanyiwa huyo mtu, lakini hata nyinyi hapo hospitali mnahusika katika pande zote mbili.
Ndivyo ilivyo.
Kwa nini?
Maisha ni ubunifu, unatakiwa uchague ni namna gani ya kuishi. Usomeke kwa rangi hii au kwa rangi hii au kwa rangi hii na pengine kwa rangi hii.
Profesa Jini, mbona sikuelewi?
Habari yako dada?
Nzuri, karibuni.
Bwana Lumambo tumemkuta?
Hayupo.
Amekwenda wapi?
Sijui.
Ameondoka muda gani?
Kama lisaa hivi.
Hafanyi kazi siku hizi.
Hayo ni mambo ya mtu binafsi.
Hivyo hata wewe mkeo huyajui. Sisi ni askari polisi kutoka kituo cha kati cha kipolisi. Tunaomba tuingie ndani kuthibitisha kutokuwepo kwake.
Na umetupotezea uaminifu kwa majibu yako ya jeuri.
Aha.
Ah, inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kawa mwanangu.
Fresh.
Niambie. Sema umechelewa sana mwanangu.
Safi washe. Ilikuwa nipitie pesa fulani hivi, afu ndio nichomoke. Si unajua tena?
Ah?
Eh.
Fresh mwanangu.
Au vipi?
Sema nini?
Eh.
Kwa hiyo tukitoka hapo moja kwa moja shule.
Eh, hiyo haina kuchichiri.
Fresh mwanangu.
Au vipi? Aha, zungu niambie.
Poa vipi mwanangu?
Kama kaa.
Kama kaa.
Ehe.
Niambie mwanangu.
Fresh.
Au sio?
Mm.
Sawa. Sasa mwanangu umechukua umeacha?
Ah.
Kwanza nione mwanangu. Safi hapo sasa mwanangu, hapo unatembea kiume.
Au vipi?
Eh.
Sasa moja moja, si unajua tena.
Kati sio? Mimi namalizia mwanangu mwenyewe.
Poa, hamna noma zungu.
Kama kawaida bwana.
Poa poa.
Baridi.
Oya. Fresh mwanangu.
Baridi mwanangu, mida haina noma.
Mida kama mkubwa.
Habari mwalimu.
Salama, karibu.
Asante sana.
Karibu.
Asante. Mimi naitwa Sadala, ni mwandishi wa habari. Na uhakika wewe ni mwalimu mkuu wa shule hii.
Naam, naitwa Mwalimu Malalo.
Vizuri. Nimekuja kuongea na wewe ukiwa miongoni mwa watendaji mnaotekeleza mpango wa elimu bure. Hebu niambie maendeleo yake.
Bwana mwandishi, mimi ni mtu mdogo sana na sio msemaji wa hilo. Ukitaka usahihi wa matokeo yake, anzia ngazi ya wilaya.
Naelewa hivyo. Lakini hapa ndipo kwenye uhalisia. Walimu mpo, wanafunzi wapo, wazazi wanafika na viongozi husika wanafika. Hivyo basi, hapa shuleni ndipo kwenye uhalisia wa elimu bure.
Sina majibu yake kwa kuwa sijatunza kumbukumbu zake.
Ikiwa wewe ndiyo mkuu wa shule, huoni kitu au kila kitu kwako sawa, eh? Kwa kuwa shule sio yako.
Bwana wenyewe wanasema cheo ni dhamana. Naweza ng'olewa wakati wowote hapa mimi.
Kwa hiyo wewe unapenda cheo kuliko kusema ukweli.
Mkewe anajua kitu. Anamficha mumewe.
Lakini hata mpende vipi, iko siku atatusaidia kumpata.
Okay, nimekuelewa. Ombi langu usiandike jina.
Sawa, nitafanya hivyo.
Kwa kweli mpango huu umesaidia. Wazazi wameondolewa mzigo wa kulipa ada, na ukizingatia familia nyingi zina kipato duni. Na ni haki ya kila mtoto kupata elimu. Hivyo basi, idadi ya watoto wanaojiunga na kuendelea na masomo imeongezeka.
Ni kweli wazazi hawatoi hata shilingi moja ili watoto wao waweze kusoma?
Labda kuwanunulia sare na nauli.
Lakini mbona tunasikia wazazi wanalalamika bado kuna michango rukuki mnaiendeleza?
Siwezi kulisemea hilo kwa sababu sio rasmi. Nafahamu mpango huu umegusa maeneo fulani fulani katika elimu. Lakini sasa hapa inategemea na uongozi wa shule unayachukuliaje yale ambayo hayamo. Kwa mfano, usalama wa wanafunzi na vifaa vya shule. Ujenzi wa uzio pamoja na walinzi.
Kwa hiyo hapo ndipo mnawachangisha.
Ni kweli kwa sababu kuna mambo ya haraka haraka kwa mustakabali wa shule. Hatuwezi kukaa tukasubiri bajeti ya serikali.
Sawa, lakini hamuoni kwamba mnaondoa maana ya mpango huu kwa kuzusha mipango yenu?
Nafahamu kuna taratibu zilizowekwa za kuongoza, lakini sisi kama walimu wakuu tunayo dhamana ya kuhakikisha tunaifikisha elimu kule kwenye malengo ya kitaifa. Hivyo basi, zinapotokea changamoto mbalimbali tunazifanyia kazi.
Lakini wananchi wanashindwa kuwaelewa, mnawachanganya. Inatolewa kauli elimu bure, halafu wanasikia changia mitihani ya kila mwezi. Ni kweli?
Mwandishi, yako kadhaa ambayo wazazi wanatakiwa kushirikiana na uongozi wa shule ili kuyatekeleza, bila kusubiri kuletewa. Kwa mfano, kuna binti alibakwa na vijana wavuta bangi, sababu hakuna uzio. Mzazi anapaswa kulipima hili.
No.
Poleni sana.
Asante.
Asante mwalimu kwa ushirikiano.
Nashukuru.
Haya, kazi njema.
Asante, karibu sana.
Haya, asante.
Bado nashindwa kuelewa kwa nini tunafundishwa vitabu viwili viwili somo moja.
Mi wanafanya na do. Nitakachokigusa ndicho ninachokisoma. Kusoma huku na kule. Topic ni zile zile.
Safari hii mwalimu Mshamu ama zake ama zangu. Nataka aniambie kati ya James na Kaloli nani yuko sahihi.
Nimekusikia. Leo kama nimekukosesha nakupa maksi zako hapa hapa.
Shikamoo mwalimu.
Marhaba, marhaba. Lete swali.
Lile swali la Discovering of Cape of Good Hope. Miaka waandishi inatofautiana. James anasema mwaka 1488 na Kaloli anasema mwaka 1487, na majibu yote yapo katika maswala ya kuchagua.
Wewe umechagua lipi?
A, mwaka 1488.
Mimi nimechagua B mwaka 1487.
The Coming of Portuguese. Hii hapa. Imeandikwa imegunduliwa mwaka 1487. Shani amepata.
Changu kimeandikwa mwaka 1488 mwalimu soma.
Mwalimu, kwa nini kisitumike kitabu kimoja?
Mimi sijui na simjui aliyeelekeza.
Ukimjua umshauri, maana tunachanganyikiwa.
Wewe nimekuona. Njoo hapa.
Habari mama.
Nzuri tu.
Mbona mimi naona kama kuna tatizo?
Kiasi ni mambo ya kawaida.
Poleni sana. Mimi naitwa Sadala, ni mwandishi wa habari. Na imani nyinyi ni mama na mwana. Na mnakuja katika shule hii kwa sababu shule inawahusu.
Ndiyo baba.
Vizuri sana. Mama, umeupokeaje mpango wa elimu bure hadi kidato cha 4?
Ukweli mpango huu ni mzuri sana. Ni mzuri. Kwa mfano mimi ni mama mjane, biashara yangu ni genge. Kwenye hilo genge natakiwa kupata chakula, mavazi, kodi ya nyumba, kuumwa na mengineyo mengi. Nashukuru sana mpango huu umenipunguzia gharama za kusomesha.
Sawa. Je, unapoambiwa kuna michango hapa shuleni, labda ya kujenga uzio au ya mitihani ya kila mwezi, unaipokeaje kama we mzazi?
Mimi binafsi sioni tatizo kwa sababu yapo mambo ya kujiongeza katika maisha ya kila siku ya mwanadamu kwa kuzingatia faida na hasara.
Vizuri. Na kuona wewe una ushirikiano na shule kwa maendeleo ya mwanao, ndiyo maana unaweza kusema hivyo. Kwa wazazi ambao hawafiki shuleni, wameipokeaje elimu?
Hao tena wamelala kabisa, hawataki kusikia jambo lolote huko shule. Wanasubiri matokeo mazuri ya ufaulu wa watoto.
Asante sana mama.
Haya, asante.
Haya, asubuhi njema.
Haya.
Semaje?
Twende chini.
Kwa kosa gani?
Twende chini. Nakutandika bakola kisha ndio utakumbuka kosa lako.
Mmemwona huyu? Anishapita na mimi.
Wewe bwana wewe.
Wamekuwa kama mashetani, sio shuleni tu, hata mtaani.
Mkuu, unakumbuka kauli yangu? Achaneni nao. Shetani utamfanya vipi awe malaika?
Begi langu la madaftari unalo wewe. Sasa mimi nikae darasani kwa umuhimu gani sasa?
Twende chini.
Baridi.
Kwa leo inatosha. Najua hujaridhika,